Ndugu wanahabari ambao tumeitana asubuhi ya leo, mkoa wa Dar es Salaam unaungana kwa dhati kabisa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia msiba mkubwa wa Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, msiba uliotokea siku ya jana. Kufuatia tangazo kubwa alilolitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu siku za maombolezo na kufuatia pia taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu ratiba kwa ujumla ya mazishi na kuaga kwa mpendwa wetu, nami nitumie nafasi hii na fursa hii kuwaeleza wana Dar es Salaam na kuweka msisitizo mkubwa kuhusu ushiriki wa kila mwana Dar es Salaam kuaga mwili na kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokwisha tangaza, naomba nirudie kwa kuweka wazi ruti zitakazotumika kutoka Mikocheni kwenda moja kwa moja mpaka uwanja wa Uhuru. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha tangaza, mwili utatoka nyumbani kuelekea BAKWATA makao makuu Kinondoni kwa kupita njia ya Mikocheni, Shoppers, Morocco, Kinondoni na kwenda moja kwa moja mpaka BAKWATA. Na mara baada ya swala mwili utatoka tena kutoka BAKWATA kurudi Kinondoni, Magomeni, kuja Kigogo, Ilala, VETA, kwenda chuo cha DUCE na mwisho uwanja wa Uhuru. Katika maeneo yote haya ambayo nimeyataja, ni muhimu kabisa watu wakajitokeza kwa wingi ili kumpungia mkono na kuaga kwa barabarani kwa wale ambao hawatapata nafasi ya kwenda moja kwa moja uwanja wa Uhuru. Pamoja na haya, tunaamini ya kwamba watu wote watajitokeza katika uwanja huu mkubwa wa Uhuru ili tuweze kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu. Ndugu wanahabari, kufuatia uzito wa msiba huu, tumeshauriana na kukubaliana katika levo ya mkoa wa Dar es Salaam kuahirisha baadhi ya shughuli za kiserikali ili watumishi, walimu, wanafunzi, wahadhiri na watumishi wa sekta zingine zote wapate nafasi ya kwenda uwanja wa Uhuru kwenda kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu. Kwa mantiki hiyo, naomba kusisitiza kwamba wanafunzi wote wa shule za sekondari, wa shule za msingi, wa vyuo na vyuo vikuu waruhusiwe mara moja kuwa sehemu ya watu wote watakaoshiriki kuaga mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi katika uwanja wa Uhuru. Narudia, kuanzia saa 2 asubuhi hii mpaka pale muda wa kuondoa mwili kuelekea airport kwa ajili ya kusafirisha kwenda Zanzibar, watumishi na wananchi wote tuungane uwanja wa Uhuru katika msiba huu mkubwa na wa heshima katika taifa letu. Nasema ni msiba wa heshima katika taifa letu kwa sababu ya zawadi ya miaka mingi ambayo mzee wetu, baba yetu, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili, zawadi ya umri aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ambayo kwa hakika huwa si jambo jepesi kwa mwanadamu wa kawaida kupewa miaka hiyo. Ndugu wanahabari, hali ya usalama, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo imara katika kuhakikisha masuala yote ya ulinzi na usalama kwa raia wote watakaohusika Barabarani au uwanja wa Uhuru kuwa wanakwenda na kurudi salama kama walivyotoka majumbani. Niwahakikishie kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko imara zaidi na wala mtu yoyote asiogope wala kusita kuhudhuria msiba huu mkubwa ili tuweze kutoa heshima zetu za mwisho. Ndugu wanahabari, viongozi wote wa dini watashiriki nasi na watashiriki pia kuweza kumwombea heri mpendwa wetu ili Mwenyezi Mungu wa mbinguni aweze kumpa pumziko lenye heri, lenye amani na pumziko la kudumu. Ndugu waandishi wa habari, nihitimishe tu kwa kurudia kwamba katika historia ya nchi ya Tanzania na historia ya mkoa wetu ni muhimu sana kutumia nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa ya kuomboleza kwa muda wa siku 7 na kuweka bendera zetu nusu milingoti, kumwombea heri sana mpendwa wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili, ndugu yetu na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asanteni sana.